Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Karibu katika awamu ya pili ya matangazo ya asubuhi hii. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amechaguliwa tena kwa muhula wa pili baada ya uchaguzi wa hapo jana, akimshinda mpinzani wake wa karibu Marine Le Pen, ushindi wake ukitoa ahueni kwa viongozi wa Ulaya. Mwandishi wetu Emmanuel Makundi na maelezo zaidi.
Macron amepata ushindi wa asilimia 58.8 huku mpinzani wake Marine Le Pen akipata asilimia 41.2, ushindi ambao ni tofauti na aliopata wakati akiingia madarakani mwaka 2017 ambapo alishinda kwa asilimia 66. Licha ya ukweli kuwa Rais Macron anakabiliwa na changamoto ya kuwaunganisha raia waliogawanyika, mwenyewe amesema atahudumu kama kiongozi wowote bila ubaguzi, akiwataka hata wapinzani wake kumuunga mkono wakati huu akijiandaa kwa uchaguzi wa bunge.
Ninawashukuru nyote kwa ujumla, Wafaransa, wanawake kwa wanaume, ambao waliniamini duru ya kwanza na hatimaye duru ya pili wameniamini. Hatimaye ninawafikiria wale waliompigia kura Bi Le Pen ambao najua ni namna gani wamekata tamaa. Kuanzia sasa, mimi sio tena mgombea wa kundi fulani, bali ni rais wa wote.
Kwa upande wake Marine Le Pen ambaye anashindwa kwa mara ya pili na Rais Macron amekubali kushindwa, lakini akasisitiza kuwa matokeo aliyoyapata ni ushindi kwa chama chake cha kihafidhina, akijiandaa kwa uchaguzi wa bunge.
Leo jioni tunazindua mapambano makubwa ya uchaguzi wa wabunge. Nitaongoza mapambano haya sambamba na Jordan Bardella na wale wote waliokuwa na uthubutu wa kumpinga Emmanuel Macron katika duru ya pili. Shauku ya siku zijazo ambayo inatusukuma, tunataka kuiweka katika huduma ya matamanio makubwa zaidi yaliyopo. Nia pekee yenye thamani ambayo nina hakika kushiriki nawe ni Ufaransa.
Ushindi wa Macron umepokelewa vizuri na viongozi wa Ulaya pamoja na raia wake ambao waliingiwa hofu ikiwa chama cha Le Pen kingeshinda kutokana na msimamo yake kuhusu umoja wa Ulaya, wataalamu wakisema mwanasiasa huyo ameshindwa kutokana na sera za kibaguzi.
Tukisalia Ufaransa, wagombea katika uchaguzi mkuu wa rais wametoa wito wa kuunda muungano ya kisiasa kwa ajili ya kumzuia rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kupata wingi wa wabunge katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Juni 12 na 19 mwaka huu. Jean-Luc Melenchon aliyechukua nafasi ya tatu katika duru ya kwanza ametoa wito wa kumchagua kuwa waziri mkuu ili kuleta mabadiliko ya kitaifa.
Le troisième tour commence ce soir.
Duru ya tatu imeanza jioni hii, Juni 12 na 19.
Haiwezi kumtengenezea ramani ambayo itakuja kumwokoa baadaye maishani.
Kutafanyika uchaguzi wa wabunge. Mnaweza kumshinda Emmanuel Macron na kuchagua njia nyingine.
Utabaki unamshangaa kwa nini mpaka sasa hivi China amekuwa mtulivu katika anga nzima ya kibiashara.
Kambi maarufu iliyoungana wakati wa ugombea wangu urais ndiyo pekee unaoweza kubadili mambo katika nchi hii.
Analeta biashara Afrika, watu wananunua na kuweza kuuza.
Juni 12 na 19, ninawatolea wito kunichagua kama waziri mkuu.
Mwisho wa siku anarudi na chake mfukoni, halafu mwisho wa siku anakuacha Mwafrika ukiwa na hali ambayo ni njema sana, hasa juu ya kile ambacho kinaitwa kipato cha chini cha kawaida ambacho kinamwezesha Mtanzania kuweza kuishi katika hali ambayo yeye
Ninakuita kwa ukweli kuleta mustakabali mpya wa pamoja kwa watu wetu.
Pour notre peuple.
anahisi ya kwamba ni njema, lakini wakati huo akichukua malighafi akizibadilisha na kuwa katika nyanja ambazo China inafanya kwake na kuwa mauzo ni njia ambayo haiwezi kueleweka katika mataifa mengine hasa ya
Wakati huo huo, Eric Zemmour aliyechukua nafasi ya nne katika duru ya kwanza na kumuunga mkono Marine Le Pen ametoa wito wa kutokata tamaa.
Ni mara ya nane Marine Le Pen anashindwa kwenye uchaguzi.
kimagharibi. Lakini sio hivyo tu, sio magharibi, hata mataifa mengine ambayo yatadharau biashara yake na kusema kwamba huyu ni Mtanzania, tumgandamize kwa sababu hatufai hata kidogo.
Niliona tangu miaka mingi kushindwa huko kunakuja, na nimefanya kila niwezalo ili kuzuia kushindwa huko kwa kuwatolea wito wafuasi wangu kumchagua Marine Le Pen baada ya duru ya kwanza.
Lakini ukirudi kwa watu ambao wana busara sana kama watu wa Rwanda, Rais Paul Kagame yeye anatengeneza kila siku mahusiano ambayo ni mazuri sana, ambayo yanajenga amani na ushirikiano wa mataifa ya nje, huku akiwadosoa taratibu taratibu.
Tumehukumiwa kushindwa. Je, tunakufa kwa mawazo ya kitaifa kwa kupoteza chaguzi zote, wakati ambao wingi wa wananchi wetu wanataka Ufaransa ibaki kuwa Ufaransa? Hapana, nataka kusema jioni hii kwamba mawazo yetu hayawezi kufa na kwa sababu ya kuwa na matumaini.
Baadaye huku Tanzania tukimshangaa akitengeneza anga za kibiashara ambazo labda Rwanda yamkini itakuwa ikichukua bidhaa zake na kuweza kuzihamisha katika anga ambayo ni ya kimataifa.
Mbali na wanasiasa wa Ufaransa, rais wa bara la Afrika kwenye nchi za Senegal, Ivory Coast nao wamepongeza ushindi wa Macron.
Lakini wakati huo sisi Tanzania tukimsodoa kweli kweli Mama Samia Hassan Suluhu ambaye anajenga uchumi kila siku, kazi ni kuweza kumcriticize na kuweza kumwona kwamba hafai hata kidogo, lakini tu kuweza kuchukua yale mazuri ambayo anafanya, tunaona kwamba hayafai.
Viongozi wa Ulaya wamempongeza Rais Emmanuel Macron kwa kuchaguliwa kuongoza Ufaransa kwa awamu ya pili, ambapo baadhi ya waliotuma ujumbe wa pongezi ni rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel, rais wa tume ya EU Ursula von der Leyen, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson.
Hata tukitoa maoni ambayo ni mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba basi anabadilika katika nyanja ambazo ni nzuri, bado pia.
Kushauri tunaona kwamba itakuwa ni changamoto, lakini basi nani atazungumza?
Msikilizaji, mazungumzo kati ya waasi na serikali ya DRC yameanza rasmi jijini Nairobi, huku kukiwa na kutoaminiana, kundi la M23 likiwekwa kando.
Alafu mwisho wa siku ataeleweka. Maneno haya hakika leo yamekuwa thabiti katika njia ambayo imetufaa sisi sote tujifunze, tunaozungumza na ambao tumeweza kunyamaza kimya.
Je, unaamini amani itapatikana DRC ikiwa wadau muhimu hawatashirikishwa?
Tuiache Tanzania salama, isiingie katika vita ambayo hakika ni kama ile ya kipindi kile cha Tanzania pamoja na Uganda, ambapo tulibaki na ukiwa ambao kawaida hata kidogo katika maisha ambayo ni ya mpaka sasa hivi.
Nini kifanyike kumaliza machafuko mashariki mwa DRC? Tuma maoni yako kwenda namba ya WhatsApp, anza na alama ya kujumlisha 254 110 000 420.
Hiyo iliacha alama ambayo haiwezi kufutika, kwa sababu mpaka sasa hivi ni historia imejengwa na Watanzania wote wakiukumbuka mwaka 1978 mpaka mwaka 1979 ukibakia kuwa na alama ambayo ni ya ushindi kwa taifa zima la Tanzania.
Msikilizaji, mazungumzo kati ya serikali ya DRC na makundi ya waasi jimboni Kivu Kaskazini yameng'oa nanga jijini Nairobi, Kenya, huku taarifa zikionyesha kuwa kundi la waasi wa M23 halijashirikishwa kwa madai ya kuanza upya uasi mashariki mwa nchi hiyo.
Baki mshindi katika maisha yako, kwa sababu hayo umeumbiwa.
Katika hatua nyingine, mashirika ya kiraia nchini DRC yametaka kutoshirikishwa kwa makundi ambayo hayajakubali kusalimisha silaha.
Usikubali kuweza kushindwa, kwa sababu yeyote ambaye anapambana na kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa mshindi anabaki na ushindi ambao ni mnono.
Etienne Kambale ni kiongozi wa shirika moja la kiraia Kivu Kaskazini.
Bye bye, mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkana. Hii ni REBEAN Media.
Msimamo wetu ni kuwa hatuhitaji tuone kuwe mazungumzo kati ya nchi ya Kongo na vikundi vyote ambavyo vimechukua silaha, kwa sababu wanapozungumza nao watahitaji eti wakiwe ndani ya nchi yetu au ndani ya polisi.
Asante kwa kuichagua. Kwa heri.
Kama wanahitaji kuzungumza na Kongo ya Kidemokrasia ni kupitia wao watie silaha chini, alafu waweze kutiwa ndani ya miradi ya maendeleo ndani ya vitongoji, lakini kuzungumza nao ili waingie ndani ya jeshi au polisi, hiyo imepingwa na wakaaji walio wengi ambao tunaowawakilisha.
Mazungumzo haya yanafanyika baada ya juma lililopita viongozi wa nchi za Afrika Mashariki kukutana jijini Nairobi na kukubaliana kuwe na mazungumzo na waasi. Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zitaongeza idadi ya wanajeshi wake wanaojumuishwa kwenye operesheni dhidi ya waasi wa ADF mashariki mwa DRC. Mpango huu ukiwa umetangazwa baada ya majenerali wanaoongoza operesheni hiyo kukutana kutathmini operesheni hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Msikilizaji, wakati huu shule zikiwa zimefunguliwa katika mataifa mbalimbali ya ukanda wa Afrika Mashariki, wazazi wameendelea kuugulia maumivu yanayotokana na gharama za maisha na athari ya Uviko 19. Ali Bilali anaangazia taarifa hii kwa kina.
Nchini Kenya, shule zinafunguliwa hii leo kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2022 huku wazazi wakilalamika kuhusu kupanda kwa ada, sare za shule na vitabu, kutokuwepo kwa nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi, kupanda kwa bei ya mafuta na nafaka, pamoja na athari za Uviko 19 zikitajwa kuwa sababu kubwa zilizoongeza makali ya maisha kwa wazazi. Hali kama hiyo inashuhudiwa nchini Uganda na Rwanda, ambako nchini Uganda shule zilifunguliwa mwezi Januari baada ya kuwa zimefungwa kwa karibu miaka miwili. Wazazi sasa wanazitaka serikali kuingilia kati gharama za kusomesha ili kuwapunguzia makali.
Mwili wa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki aliyefariki siku ya Ijumaa akiwa na umri wa miaka 90 utawekwa kwenye bunge la kitaifa kuanzia leo hadi siku ya Jumatano ili wananchi waweze kutoa heshima zao za mwisho kabla mazishi yake kule Nyeri siku ya Jumamosi. Wanajeshi 6 wa Mali wameuawa na wengine 20 wamejeruhiwa katika mfululizo wa mashambulio ya wanajihadi kwenye kambi tatu katikati mwa nchi hiyo, kundi linalohusishwa na Amadou Koufa likidai kuhusika. Idadi ya vifo kutokana na ajali ya kuzama kwa meli iliyokuwa na wahamiaji 120 pwani ya Tunisia imefikia watu 17, msemaji wa kikundi cha walinda maji Murad Turki akisema watu 98 wameokolewa. Waziri wa mambo ya nje nchini Marekani Antony Blinken na waziri wa ulinzi Lloyd Austin wamezuru mji wa Kiev, Ukraine siku ya Jumapili, hii ikiwa ziara ya kwanza ya maofisa wa ngazi ya juu wa Marekani kuzuru nchi hiyo tangu Urusi kuanza mashambulio nchini humo. Rais wa Marekani Joe Biden amekubali mwaliko wa waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett kuzuru nchi hiyo karibuni. Ni saa 2:40 saa za Afrika Mashariki.
Tupate habari za michezo naye Emmanuel Makundi.
Naam, asante Karo. Nianzie kule nchini Uganda ambako jana na juzi kulikuwa kunafanyika mashindano ya mchezo wa raga ama rugby kwa wachezaji saba na tulishuhudia mechi za aina yake, lakini Uganda waliofunga majirani zao Kenya katika mechi mojawapo na baadaye Kenya kuifunga Zambia katika kutafuta mshindi wa tatu. Kenya sasa imejikatia tiketi ya kwenda kucheza fainali za dunia za mchezo wa raga kwa wachezaji saba sawa na Zimbabwe pamoja na Uganda ambao watakwenda pamoja kuliwakilisha bara la Afrika katika mchezo huo wa rugby. Tukisalia katika ukanda huu utamkumbuka mwamuzi wakati raia wa Zambia Janny Sikazwe ambaye wakati wa fainali za kombe la mataifa ya Afrika alileta sintofahamu ya aina yake baada ya mchezo katika mchezo wa Mali ambapo alimaliza kabla ya muda kufika na baadaye tena akapuliza tena kipenga cha kumaliza kabla ya muda kufika, na wataalamu wanasema kwamba alipata tatizo la joto kali ambalo limfanya akapoteza kumbukumbu vizuri na kutokujua muda gani ulikuwepo, lakini huwezi amini, ni miongoni mwa waamuzi nane kutoka barani Afrika ambao wamechaguliwa kwenda kuchezesha fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Sikazwe licha ya sintofahamu aliyoisababisha, anaungana na waamuzi wengine kutoka barani Afrika kama Papa Gassama kutoka Gambia, Victor Gomez kutoka Afrika Kusini, Mwethiopia Tessema Balmak ambaye alijipatia umaarufu mkubwa katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika kule Cameroon, Mwalgeria Mustafa Goba na Morocco Rodane Jied na Msenegali Ndiaye ambao wanakamilisha orodha ya waamuzi nane kutoka barani Afrika ambao watakwenda kuchezesha fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Tunawatakia kila la heri.
Natumai kwamba huko hakutakuwa na matatizo ya joto pia, kwa sababu huko joto pia.
Kule wameweka viyoyozi uwanjani, kwa hiyo bila shaka hatuwezi kuamini kwamba anaweza akapata tatizo hilo tena. Hivi leo kutakuwa na mechi moja katika ligi ya Uingereza, Crystal Palace watacheza na Leeds, wakati katika Serie A Sassuolo watakaribisha Juventus. Na mwishoni mwa juma, msikilizaji, mchezaji masumbwi Tyson Fury alifanikiwa kumpiga Dillian Whyte kwa technical knockout katika raundi ya sita ya mchezo. Dillian licha ya mbwembwe zote alikula konde inaitwa uppercut chini ya kidevu na alinyanyuka, lakini alishindwa kupata balance ya kusimama na refa kumaliza pambano. Nimalizie na matokeo ya mbio za langa langa ama Formula 1 za Emilia Romagna Grand Prix ambapo dereva wa Red Bull Max Verstappen alimaliza katika nafasi ya kwanza huku Charles Leclerc wa kampuni ya Ferrari akishindwa kumaliza kutokana na uzembe aliofanya akiwa anaongoza.
Shukrani Emmanuel Makundi.
Asante.
Mwaka 2013 ni ukomo wa madaraka. Tarehe 10.